Kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika tahiyatu ambayo tashahudi ambayo kwamba ni lazima, ni ya mwisho, ni lazima kumswalia Mtume na ali za Mtume. Lazima useme Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Lazima utaje ali, bila ali haisihi. Lau ukasema Allahumma salli ala Muhammad bas, sababu iliyopokewa ni ali Muhammad, Allahumma salli ala. Na kuna watu miskini hawapendi kusalia kutaja ali nabii. Ya akhi, kuna watu hawapendi maswahaba, huwakosea heshima maswahaba. Kuna na watu wana wivu na kinyongo na ali beiti nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivi kuna mtu wewe ukitaja Sayyidina al-Hasan na al-Husaini kuona hey, huyu namna gani? La, hawa ni zipenzi za mtu, ni ali beiti nabii sallallahu alayhi wasallam. Qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Lazima tuwapende ali beiti, ali beiti za Rasuli tuwapendeni kwa kweli. Mmoja alitoa mashairi akasema, twakupenda ya Hashima na Ali na Fatima, Hasani Husaini wema na wote wakudhuria. Aza ni lazima ukiswalia useme Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, ikiwa hutaki kutaja sayyidina. Lakini uzuri useme Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwaji wa dhurriyyati kama sallaita ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima wa barik ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Baada yake utazileta zile dua tulokuelezea. Kisha nguzo nyingine ni salamu, at-taslima ni kupiga salamu, na lazima salamu ni moja, ya pili ni sunna. Na baadhi ya madhahibi wao salamu ni moja tu, hawana mbili. Assalamu alaikum wa rahmatullah, moja tu tosha. Na sisi hata sisi kwetu moja yatosha, lakini ikiwa umekusudia hiyo moja. Lakini hii kupiga salamu kuna namna yake, kuna mambo ni lazima yapatikane, kuna na mambo ni sunna. Lazima kwanza ni at-ta'rif, lazima useme assalamu alaikum, salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum, haisihi. Lao mtu akasema salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum, hakuna salamu alaikum, assalamu mpaka utie alifu na lamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, lazima. Lao ukasema salamu alaikum warahmatullah haifai. Kadhalika alkhitab, mpaka utumie kafu, assalamu alaikum, sio assalamu alaihim, haifai. Assalamu alaikum, sio assalamu alaihim, zuia assalamu alaihim. Aljamu lazima ulete kwa wingi, sio mathalan mtu akasema assalamu alaika wa rahmatullah, assalamu alaikum, lazima alaikum. Kadhalika an yasila baina alkalimataini, ufungamanishe baina assalamu alaikum wa rahmatullah. Hufai kusema assalamu min Allahi wa rahmatuhu wa barakatuhu alaikum. Assalamu alaikum, baina assalamu na alaikum lazima zifungamanishwe hizi. Unasema assalamu almubarak at-tayyib az-zakiya an-naqiya alaikum, haifai, lazima assalamu alaikum. Kadhalika almuwala, Yani kufuatanisha. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kadhalika an yakuna mustaqbila alqiblata bisadrihi, wakati ukipiga salamu bado umeelekea kibla, sio uzunguke salamu alaikum wa rahmatullah. Na hapa ndipo tutakapokuelezea watu wengi ukosea, mwanzo uzunguka kisha ndo kapiga salamu. Hey, usizunguke. Vile vile wewe umekaa umeelekea kibla, assalamu alaikum, ukisha kusema mimu alaikum ndo wazunguka wa rahmatullah, na ni uso tu. Kuna watu utazunguka kisha ndo assalamu alaikum wa rahmatullah. Makosa. Haivundi swala kuzunguka kwa uso, lakini lau kazunguka kwa kinamna hii, maana kuna watu wengine huifanya wana khushui mno, assalamu alaikum, zunguka uso tu, ni hapa hapa, mimi naelekea kibla hivi hivi. Umeona, yatakiwa wewe ikiwa wasoma tashahudi kama tulivyoelezea, uangalie kile kidole, huinui kichwa wakati wa salamu. Kuna watu mpaka wainue kichwa ndo kama kile kichwa hakizunguki kiwa chini, hivi hivi. Umeona hapa, wakati ni salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Umeona, kisha warudi tena hapa hapa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wahitaji assalamu alaikum mpaka mimu, wewe umeelekea kibla, imeelekea kibla, watazama chini. Wengine hujifanya wao wapenda sana ibada, assala mpaka fanya hivi. Hakuna kutingisha kichwa, nakuwa kama njiwa. Angalia mimi hivi, assalamu alaikum wa rahmatullah, warudisha hapa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuna wengine ndio utia kasi zaidi, akitaka kupiga salamu mwanzo unaona assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Utateza nachi wewe. Mmekwambia hata kichwa usiinue, hivi hivi uko chini, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Lakini wewe mwenye miaka 60 sasa ukiswali wakati wa salamu mpaka uinue kichwa. Wewe inua kichwa, ukipeleka wapi hicho kichwa? Ainua kichwa nkande, nainamisha kule kule chini kichwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na mikono, kuna watu wakitaka kupiga salamu mpaka mikono wafanya namna hii. Uliambia umetia unga. Mikono shika pale pale vile vile, mkono hii iko chini na hiki kidole hivi hivi, usikifungue hivi hivi, assalamu alaikum wa rahmatullah, rudi hivi hivi, assalamu alaikum, kisha atafanya namna hii. Lakini utaona watu akitaka kupiga salamu mwanzo mikono sijui ameitoa wapi dini hii, sijui amesomeshwa na nani. Yaani utajua tu hawa watu hawakusoma swala, wameigiza. Ukimwona mtu akipiga namna hii, unajua ameigiza, hakusoma. Hakuna kitabu hata kimoja kuambia ukitaka kupiga salamu inua mikono, hakuna kitabu hata kimoja. Lakini wewe angalia, ukimwona mtu anataka kupiga salamu mpaka inue mikono hivi, mpaka inue. Tuko wengi, tuko wengi. Na nyinyi mtaswali pamoja hapo, mimi ndo niko peke yangu, hamunioni. Mtaonana, utamwona mwenzako mpaka inue hivi. Mmoja tunaye hapa. Na hata ukawaambia mtu ameshazoea na miaka 40 swala zote, hey, usiinue haiharibu swala, lakini sivyo namna ya swala. Kuna mambo wajua hayaharibu swala. Mathalan mtu akisimama kwenye swala namna hii, swala imeharibika? Lakini ushawahi kumwona mtu ndani ya swala mfunga mikono namna hii? Ha? Au mtu akaswali namna hii? Ushawahi kumwona mtu? Haiharibu swala, lakini sivyo namna inavyoswaliwa. We swali ndivyo, kwa nini uswali sivyo? Mtu ataka swali namna hii, hakuna lo swali, lakini sivyo iswaliwavyo ndugu yangu. Na usiigize swala, soma swala. Sasa wakati wa kupiga salamu yatakiwa kifua bado kibaki vile vile kibla. Assalamu alaikum wa rahmatu. Ona, mpaka useme alaikum ndo waanza kutani, sio utani kisha ndo usalimia assalamu alaikum wa rahmatullah, assalam. Na wingi Na wengine akitoka huku yeye hana steji, salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum.